Ni Jumatatu tulivu, mpenzi mtazamaji wa Tabibu TV, karibu ungana nami katika taarifa ya habari ambayo ni habari za afya, nyinginezo kimataifa, vilevile na habari za michezo na burudani. Mimi ni Halima Kiure, ungana nami mwanzo hadi mwisho wa taarifa hii. Lakini kwa kwanza, hebu tuangazie kwa muhtasari kwa yale tuliokuandalia usiku wa leo. Na katika habari za afya, watoto sita waliofanyiwa upasuaji na kupandikizwa wamewashiwa vifaa vya usikivu katika hospitali ya Muhimbili. Habari nyinginezo, jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam linashikilia Rajabu Mohamed mwenye umri wa miaka 23, mkazi wa Mwenge. Habari za kimataifa, China kuongoza muhula wa Rais Xi Jinping baada ya mwaka 2023. Habari za michezo na burudani, Neymar azua hofu PSG apata majeruhi. Na mtazamaji, karibu katika kuianza taarifa ya habari ambapo tunaanza na habari za afya. Hospitali ya Taifa ya Muhimbili kwa kushirikiana na wataalam kutoka Medley Australia wamewashia vifaa vya usikivu watoto waliofanyiwa upasuaji na kupandikizwa vifaa maalumu vya usikivu. Taarifa zaidi tuungane naye mwanahabari wetu.
Akitolea ufafanuzi juu ya zoezi hilo, Dr. Edwin Loyombo kutoka taasisi ya Muhimbili amesema kuwa kuwashiwa vifaa hivyo kutasaidia watoto hao kuwa na usikivu kwa mara ya kwanza.
Leo ndo tunawasha ile mashine ili ianze kufanya kazi, na ndio siku ambayo mtoto kwa mara ya kwanza anaanza kusikia. Tunafanya adjustment kila wiki mara moja kwa muda mwezi mzima, alafu baadaye kulingana na mtoto anavyorespond tunaongeza adjustment, inaweza kuextend labda mwezi mmoja, tunaenda taratibu mpaka atafika ile level ambayo anatakiwa kuwa sawa. Baada ya kufanya switch on, watoto wanaanza kufundishwa, kwa sababu mtoto akifanyiwa switch on anaanza kusikia sauti, lakini anakuwa haelewi sauti hizi za maana gani. Kwa hiyo wataalamu wetu ndio wanaanza kuwafundisha ili kusema baba anajua maana yake nini. Kwa hiyo kusema baba na akitamka baba anajua maana yake nini, mama anajua maana yake nini. Zoezi la kufundisha linaenda mara kwa mara, na mara nyingi baada ya mwaka mmoja watoto wanaweza kuweza kuelewa maneno mengi na kuweza kuongea sentensi ambazo zinaeleweka.
Pia Dr. Faiz kutoka Medel Australia ameelezea namna vifaa hivyo vinavyofanya kazi. Hivyo amesema matokeo ya katika huduma hiyo kwa watoto ni matarajio yao kama taasisi yatakuwa mazuri.
Tulikuwa tunawaona wagonjwa ni wengi sana na gharama zilikuwa zinakuwa nyingi sana kuwapeleka nchi za nje. Wao wametuletea taarifa kwamba wanafurahi sana kwamba 90% ya kazi ya surgery tayari sasa surgeons locally wameshakuwa na confidence kufanya hiyo. Sisi tulikuwa tunategemea maybe kwenye miaka 5 baada ya training zote ndio surgeons local wataweza kufanya, lakini ni phase ya pili tu tayari wameshaanza kuchukua hatua nzuri sana. Kwa hiyo tunategemea hivi karibuni tutakuwa hatuna tena haja ya kuwa na surgeons kutoka nje na kila kitu itafanyika locally.
Aidha, nao baadhi ya wazazi wa watoto hao waliopandikizwa vifaa hivyo wameelezea changamoto walizokutana nazo sambamba na kuiomba serikali kusaidia jamii ambazo zinashindwa kukidhi gharama za huduma hizo.
Hasikii vizuri, nikampeleka shule. Lakini kule shuleni walimu pia wakaniambia mbona mtoto kama tunaona kidogo kama hasikii hivi. Lakini kama mzazi inakuwa ni ngumu kukubali moja kwa moja, kwa sababu kuna wakati mwingine sijui ilikuwa ni kitu gani. Kuna wakati mwingine Evelyn alikuwa anasikia hata kama uko chumbani ukimwita anaitika, na kuna wakati mwingine hasikii. Kwa hiyo unakuwa unashindwa kuelewa moja kwa moja. Lakini labda nitoe wito tu kwa watu wengine wote pia ambao wana watoto wenye shida kama hii, tuwe wepesi wa kukubali, kwa sababu kama wanavyosema wataalamu kwamba kadri tunavyochelewa ndivyo mtoto anavyochelewa kuongea. Mtoto anapofanyiwa mdogo anawahi kuongea na anawahi ku catch up maneno yale yanayozungumzwa na yani yale maendeleo yanakuwa ni makubwa zaidi. Lakini mtoto anavyochelewa ndivyo inavyoshindikana kufanyiwa. Kwa hiyo
Maendeleo yake ni mazuri kwa sababu anaweza kusikia, anaweza kuongea kidogo na anaanza kwenda shule, ana communicate vizuri.
Hili swala la watoto lilikuwa ni changamoto kubwa kabla ya huduma hii haijafika Muhimbili, lakini leo ni siku ya kipekee na ni siku ya kihistoria ambayo sisi kama wazazi wenye watoto wa aina hii tunaifurahia, na Ni siku ambayo kwa kila mzazi ambaye mtoto wake ameguswa leo ni kitu ambacho hatakaa akisahau katika maisha yake, kwa sababu mtoto wake alizaliwa, lakini siku ya usikivu wake wa kuzaliwa ni leo. Kwa hiyo kila mzazi atakuwa ameguswa kwa namna yake.
Shukuru serikali kwa huduma, ni gharama kubwa kwa kumsaidia mtoto kwa hali hii ni kitu ambacho kikubwa. Na wanasema wenyewe katika East Africa, katika Afrika ni nchi labda mbili tu tatu wanaweza kufanya surgery hapo nyumbani kama hivi. Sababu tukimpeleka mtoto India unaacha kazi zako kama afisa wataalamu miezi minne mitatu huko nyumbani na watoto wengine. Ni kweli kusema kweli imetusaidia sana serikali. Sasa tushukuru kwa hilo.
Ikumbukwe kuwa huduma ya upandikizaji kwa vifaa cha usikivu cochlear implant ilizinduliwa Juni 7 mwaka 2017 na Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Mheshimiwa Ummy Mwalimu. Hivyo Tanzania imekuwa nchi ya pili kutoa huduma hizo katika nchi za ukanda wa Afrika Mashariki ndani ya taasisi ya Muhimbili kwa gharama ya shilingi milioni 33. Salma Saif, Tabibu Habari.
Asante sana Salma Saif kwa taarifa hiyo. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imepokea tunzo ya kupambana na ugonjwa wa malaria kutoka Shirika la Afya Duniani. Taarifa zaidi na Zakia Nanga.
Akikabidhiwa tuzo hiyo wakati wa mkutano wa siku mbili ulioanza leo wa kujadili mafanikio na changamoto katika kudhibiti malaria, mganga mkuu wa serikali Profesa Mohamed Bakari Kambi amesema tuzo hiyo imetolewa na serikali na Watanzania kwa ujumla na shirika hilo ya kanda ya Tanzania.
Pia Tanzania tuzo au tuseme cheti maalum cha kutambua mchango mkubwa uliofanywa na serikali na Watanzania kwa ujumla katika jitihada za kudhibiti malaria.
Naye meneja mpango wa kudhibiti malaria nchini Dr. Ali Mohamed amesema hali ya maambukizi ya malaria nchini hivi sasa imepungua na kufikia asilimia 7.3, ambapo lengo ni kutokomeza malaria nchini.
Lengo la mkutano huu pamoja na kwamba WHO, Shirika la Afya Duniani, limetambua mafanikio na juhudi ambazo wanafanya nchini na kutupa zawadi au cheti maalumu, lakini hasa hasa kikao kinalenga kufanya mambo yafuatayo. Kwanza, moja ni kwamba tumepata mafanikio makubwa katika kudhibiti malaria hapa nchini kama takwimu ambazo zimeelezwa na mgeni rasmi.
Profesa Kambi amesema tuzo hiyo imetolewa kwa kuainisha mchango mkubwa uliofanywa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kuweka mikakati, rasilimali fedha na kufanya kazi kwa ukaribu na wahisani mbalimbali katika kupambana na gonjwa la malaria. Naye kaimu mwakilishi wa WHO Dr. Lita Njau amesema tuzo hiyo imetolewa kwa Tanzania baada ya kufanikiwa kupunguza maambukizi ya malaria kwa kipindi cha miaka 10. Hivyo WHO imeona ni vyema kutoa tuzo hiyo ikiwa ni katika kutambua mafanikio hayo. Kutoka Dar es Salaam, Zakia Nanga, Tabibu Habari.
Shukrani sana Zakia Nanga kwa taarifa hiyo ambayo ndio inatamatisha habari za afya kutoka hapa Tabibu Habari. Na kwa sasa mtazamaji, tupate mapumziko mafupi. Punde nikirejea ni wakati wa kutazama habari nyinginezo. Tafadhali endelea kuwa nasi.